Shalom, shalom. Hii ni kwa wale wasioamini uweza wa Mungu wa kinabii juu ya nabii wa ishara Tanzania. Najua wengi wameshaelewa. Leo nimepata message kutoka mataifa ya Ulaya wanaonifuatilia kwa sababu wanaona yanatimia. Hapa unaweza ukaona mwezi wa 5 unabii nimetoa mwezi wa 5 huu 2023. Leo naposema hapa nadhani ni tarehe ngapi? Leo tarehe 12, na hii unabii umetoka, hebu tuone. Unaona siku 9 zilizopita. Unaona siku 9 zilizopita. Siku 9 zilizopita.
Ya aidha maji kwa ajili ya misiba, ya aidha maji ama misiba inayogusa watu wao wakubwa kwa sababu ya majira yanavyosonga. Msisahau hiyo. Chama cha Mapinduzi kinakwenda kufiwa na kuomboleza, watashirikiana na Chadema kuomboleza maombolezo hayo.
Chama cha Mapinduzi kinakwenda kufiwa na kuomboleza. Chama cha Mapinduzi watashirikiana na Chadema kuomboleza maombolezo hayo.
My God, my God, my God.
Why?
Nasema tena, Chama cha Mapinduzi wataomboleza wakishirikiana na Chadema.
Why? Chama cha Mapinduzi wataomboleza kushirikiana na Chadema. Oh my God, my God.
Wataomboleza kwa nini? Wewe subiri. Chadema mnakwenda kuomboleza wale ambao ni wapendwa mlioko katika hicho chama, ombeni wa viongozi wenu.
Hebu angalia roho wa Mungu.
Wataomboleza kwa nini? Wewe subiri tu, subiri. Miongoni mwa mikoa inayohitaji kwa ajili ya misiba ya aidha maji ama misiba inayogusa watu wao wakubwa kwa sababu ya majira yanavyosonga.
Repeat again, repeat again. Prophesy, man of God. Prophesy. This is the real prophecy. Tunataka unabii ulio Chama cha Mapinduzi.
Msahau hiyo. Chama cha Mapinduzi kinakwenda kufiwa na kuomboleza, watashirikiana na Chadema kuomboleza maombolezo hayo, watu wao wakubwa kwa sababu ya majira yanavyosonga.
Ngoja. Huo ndio unabii.
Msahau hiyo. Chama cha Mapinduzi kinakwenda kufiwa na kuomboleza, watashirikiana na Chadema kuomboleza maombolezo haya.
Huo ndio unabii. Aha. Aha, na CCM na Chadema wataomboleza pamoja.
My God, my God, my God.
Why?
Nasema tena, Chama cha Mapinduzi wataomboleza wakishirikiana na Chadema.
Aha. Na Chadema.
Wataomboleza kwa nini? Wewe subiri tu, subiri.
Wewe subiri tu. Wewe CCM na Chadema mnaenda kuomboleza.
CCM na Chadema mnakwenda kuomboleza wale ambao ni wapendwa mlioko katika hicho chama, ombeni wa viongozi wenu, ombeni wenye heshima na wenye majina, kwa sababu maombolezo yameonekana ndani yenu,
Nabii wa ishara Tanzania. Mimi nawaambieni mtaelewa tu kama Mungu yupo hapa Tanzania. Angalia unabii ndio huu hapa. Huyu hapa anaongea hapa na unabii ni huyu hapa siku 9 zilizopita.
tena ya wazi.
Hii hapa. Where wapi hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu gusia baba, wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Prophesy, wapi hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Huu msiba utagusa maeneo gani mengine?
Mkoa wa Pwani kumeonekana maombolezo
Pwani. Maombolezo kwa
ya mtu aliyekuwa ambaye yeye anahusiana na uongozi.
ambaye anahusiana na uongozi.
Narudia, Pwani inahusika na maombolezo ya mtu ambaye anahusiana na uongozi,
Pwani inahusika, Pwani inahusika na maombolezo ya mtu aliyekuwa anahusiana na uongozi.
anayehusiana na uongozi.
Aha.
Mkoa wa Pwani wanaonekana wazi tu wana msiba wa kiongozi ama mtu aliyekuwa kiongozi.
Pwani. Aha. Ah, mtu aliyekuwa kiongozi. Haya. Hivi una mashaka tena na unabii unaotoka katika madhabahu? Ah, una mashaka tena? Yaani CCM na Chadema unabii unasema mtaomboleza pamoja. Why? Nikasema nyi subirini tu mtaona. Sasa hebu tuende kwenye uhalisia wa mtu mwenyewe. Tuende kwenye uhalisia wa mtu mwenyewe.
Com. Mapema leo tumepata taarifa za majonzi kuhusiana na kifo cha Mzee Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa.
Taarifa yenyewe ni hii.
Bernard Camillus Membe amefariki dunia leo asubuhi katika hospitali ya Kairuki Mikocheni, Dar es Salaam.
Unabii ni siku 9 zilizopita, lakini tukio ni 1 hour ago.
Aliyekuwa msaidizi wa Membe Alan Kiluvya amethibitishia Ayo TV na millardayo.com kuhusu kifo cha Mzee Membe, ambapo amesema taarifa za awali zinaeleza kwamba Membe alipata changamoto ya kifua na kisha kupelekwa hospitali ya Kairuki alfajiri leo na baadaye akakumbwa na umauti.
Ni saa moja iliyopita taarifa hizi.
Nikukumbushe tu ya kwamba Membe alizaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 1953 mkoani Lindi kule Orondo, na alisoma elimu yake katika maeneo mbalimbali ikiwemo nchini Tanzania, kisha baadaye katika mataifa mbalimbali na kuwa kiongozi, akiwemo nafasi za ubunge, lakini pia balozi na amewahi kuwa waziri pia, na amewahi pia kugombea urais katika chaguzi mbalimbali.
Haya.
Mwaka 2015 aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais, lakini pia mwaka 2020 na hata baadaye pia akaondoka CCM na kutimkia ACT Wazalendo, ambako pia nako alisimama na kugombea urais, na baadaye pia akatoka ACT na kurejea tena CCM, ambako hadi mauti unamkuta alikuwa yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kwa nini nilisema kwamba wataomboleza na Chadema? Kwa sababu alikuwa upande wa upinzani na alitakaga kuingia Chadema, yaani maana yake na maana wapinzani pamoja na CCM wataomboleza kwa sababu huyu mtu alikuwa upande zote mbili. That's why unabii ulisema wataomboleza pamoja. Sijui kama unabii wa kweli siku zote unakuwa na mafumbo ya akiba, ili tukio likitokea ukiambiwa huna jambo la kukataa, kwa sababu tayari ishasema watahusisha vyama vyote viwili, cha upinzani pamoja na chama tawala, wote wataomboleza kwa sababu aliwahi kuwa upande wa upinzani na pia alikuwa ni CCM. Lakini pia imezungumza kwamba Pwani kutaombolezwa na mtu aliyewahi kuwa pia kiongozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu rais wa zamani Mheshimiwa Kikwete yeye alikuwa. Kwa hiyo unaweza ukaona wazi kabisa kwamba yale ambayo niliyasema ni mambo ambayo ni sahihi na yalitokana na Mungu, ndio maana yametimia. Uganda imetimia, Tanzania imetimia. Kwa hiyo unaweza ukaona mwezi wa 5 jinsi unabii unavyotimia. Mungu awabariki wote mnaochangia madhabahu hii, kwa sababu mmeona kweli ya Mungu katika mambo ya kinabii. Watu wengi hudhani kwamba Yesu kuwatuma manabii alikosea, wao hujifanya ni miungu. Mathayo 23:34, Yesu akasema nitatuma manabii, waandishi na wenye hekima, na baadhi yao mtawaua. Watu hulazimisha watu wote wawe wainjilisti. Wajinga hawa wasio na elimu yoyote ya Mungu hulazimisha watu wote wawe wainjilisti, huku aliyetuma hilo, aliyeanzisha kanisa ameshasema kwamba atatuma manabii kipindi hiki cha Agano Jipya. Ole wenu mnapindisha maandiko. Mimi ni mmoja wa hao manabii wa kweli waliochaguliwa na Mungu, na huu ndio ushahidi ya kwamba nimetumwa kweli na Mungu aliyenituma anathibitisha yu ndani yangu, kwa kuwa anayoyafunua yanakuwa kweli, na mimi ni mtu niliokoka siku nyingi na namtumikia Mungu. Kwa hiyo bila shaka ushahidi wa mtu kuwa nabii ni atabiri mambo yanayokuja ambayo hayajaonekana hata dalili, alafu yatimie. Mungu awabariki wote mnayoiona madhabahu hii na kuigundua kwamba hii ni madhabahu ya Mungu. Mbarikiwe mlioko mataifa ya Ulaya mnaochangia. Asante sana rafiki yangu kutoka kule South Africa ambaye na wewe pia umejiunga, fanya biashara kutoka kule South Africa, lakini pia kutoka upande wa Zambia na wale wa Kenya pamoja na Watanzania walio wengi. Mungu awabariki sana mnapoisupport madhabahu inayotabiri mambo makuu na yakatokea. Mungu awatie nguvu. Ukitaka kupata unabii na wewe wa maisha yako kama wengine unaofanya kila itwapo leo, ni 0715645150. Mungu awabariki sana.